Mwaka 2017 ambapo mwaka huo tuliweza kusajili dawa tano. Tulifanikiwa kusajili dawa, tulisajili jumla ya dawa sita katika awamu ya kwanza, lakini baadaye dawa moja ilikuja ikafutiwa usajili wake kutokana na sababu mbalimbali. Kwa hiyo mwaka huu tuliweza kusajili dawa saba kama ulikuwa ndo mwanzo, lakini zoezi liliendelea ndo mpaka kufikia leo hii tumebahatika kusajili dawa 46. Labda kabla sijazitaja dawa hizi ambazo tumeshazisajili nitazitaja, lakini kama wengine wakihitaji baadaye tunaweza tukawapa hiyo orodha, haina shida. Mimi nitaka niongezee tu kwenye mchakato wa usajili wa dawa ambao tayari msajili ameshauongelea, ambao amesema wateja wetu wanaotaka kusajili dawa wanapitia hatua gani. Hatua ni kama ambavyo ameeleza kwamba wateja hupaswa kuchukua fomu ya usajili wa dawa asili kundi la pili. Baadaye ile fomu huwataka wateja wanaotaka kusajili dawa kufanya uchunguzi wa parameta ambazo zimeainishwa kwenye ile fomu. Na katika uchunguzi au kabla nchi wanatakiwa kuzitumia hizi dawa ambazo zimesajiliwa na Wizara ya Afya pasipo na shaka yoyote, kwa sababu hatua zote za msingi kwa ajili ya kulinda usalama wa wananchi zinakuwa zimezingatiwa. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo nitaenda moja kwa moja kuziangalia baadhi ya dawa ambazo tumeshazisajili. Nitazitaja tu hapa kwa ufupi, lakini kama kutahitajika na maelezo mengine baadaye tunaweza tukawasiliana. Kuna dawa za mwanzo mwanzo ambao tulisajili ilikuwa ni Ujana, tulikuwa na Batari, tulikuwa na Fuz, tulikuwa na Apamo, kuna IHI, kuna A49, kuna Mshana, tuna Joy, tuna Life, kuna JC, kuna Fiwemu, kuna Detoxa, kuna Build Formula Power, kuna RN Habo, kuna Low Oxygen, Avilox 19, kuna Avilox 121, kuna Jiko la Shamba, tuna Majinjas, tuna Mtinjetinje, tuna Sindu, tuna Medica, tuna Sigwa 1, Uzima ambao hata Mheshimiwa Waziri jana alitaja, inaitwa Uzima Herbal Drop, tuna Duraki, tuna Covidol ambao hata jana pia ilitajwa, lakini tuna Alsaham, tuna Mchasa, tuna M4, tuna Cosen 1, tuna Fitelawa, tuna Bupiji jana pia ilitajwa na Mheshimiwa Waziri, tuna Maraka, tuna Ariam, tuna Kukmini, tuna Plukani, tuna Vivizia, tuna TNG.
Kabiliana na dalili za mafua makali. Mtoto mwenye mafua makali, tumia hii, yanaisha haraka. Kikohozi kikavu. Lakini kikubwa cha hii dawa au tiba lishe hii ni kuimarisha kinga ya mwili, kwa sababu viambata vilivyomo humu vina sifa hiyo, nitavitaja. Humu tuna tangawizi, tuna kitunguu maji, tuna kitunguu swaumu, tuna pilipili kichaa na tuna limao. Viambata vitano katika mchanganyiko ambao pia tuliwafahamisha wananchi na tulishauri kabisa kwamba wananchi wanaweza wakajitengenezea wenyewe nyumbani au wakaja kwetu wakanunua au wakaenda sehemu ambako inauzwa wakanunua. Na kwa wale ambao waliamua kutengeneza wenyewe, tuliwapa formula malimao mawili yale ya size ya kati, tangawizi vipande vitano, tangawizi kama size ya kidole hivi vitano, vitunguu vya size ya kati viwili, vitunguu maji vyekundu, vitunguu swaumu zile punje zile 10 mpaka 15 kulingana na ukubwa wake, na pilipili kichaa tukawaambia pilipili 4 nyingine mpaka 5, lakini ukiweka 4 ni sawa, na mche zile 10 mpaka 15 kulingana na ukubwa wake, na pilipili kichaa tukawaambia pilipili 4 nyingine mpaka 5, lakini ukiweka 4 ni sawa, Na mchanganyiko huo ni kwa ajili ya lita 1 ya dawa. Kwa hiyo unachemsha maji yako yawe salama, unaweka huo mchanganyiko baada ya kukatakata kwa vipande vidogo vidogo, na yale malimao humenyi, unaondoa tu mbegu, unakatakata yote, unaingiza kwenye blender. Sijajua Kiswahili chake, lakini kila mtu anafahamu blender. Kule vijijini ambapo hamna blender, kama unaweza ukatwanga ukasaga mpaka ikawa laini pia ni sawa. Na ukishaipitisha kwenye blender ikapigika ikawa laini kabisa, utaweka yale maji yako yaliyobakia, unapata lita 1 ya maji. Hiyo ni tayari kwa kutumia.
Za waganga wa tiba asili zinasaidia kutatua dalili zile ambazo zipo pia kwa wagonjwa wa korona kama mafua makali, kama kifua kubana na dalili zingine. Kwa hiyo siwezi kusema kwa kutaja moja kwa moja, ila dawa hizo tumezisajili kwa sasa hivi zinafika kama 10 hivi, dawa ambazo zinasaidia magonjwa au watu wenye matatizo ya mfumo wa upumuaji, mafua makali, homa na kadhalika. Lakini kuna swali ambalo liliambatanishwa hapo ni kwamba toka mwaka